Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, au unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akienda kulitafuta kombe lingine la tano kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, au usizungumzie klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia upande wa ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia akichukua mara 4 mfululizo, lakini kwenye upande wa klabu bingwa huko sasa aliweza kuishia hatua sio nzuri kwa msimu huu wa 2020-2021, ukiweza kushuhudia akitolewa kwenye hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko alikokwenda akaweza kufanya maajabu, ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa akiweza kumpachika mtu bao 3-0, na mchezo wa marudiano uliweza kupigwa kwa siku ya jana ukishuhudia mnyama Simba akiweza kumtandika, akiweza kupigwa bao 2-1, na kwenye aggregate zikiweza kusoma kwamba mabao 4-2 ukijumlisha mechi ya ugenini na ya nyumbani. Kwa hiyo mnyama Simba akawa amepita kuweza kufuzu kwenye kombe hili la shirikisho ambako alikoweza kutolewa klabu bingwa akaletwa kombe la shirikisho. Sasa unafahamu kuhusiana na hatua inayofuata ni hatua ya makundi, na mnyama Simba endapo angeweza kufungwa basi angeendelea kutafuta maisha yake mengine kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa sababu ameendelea, na unaambiwa mnyama Simba hajawahi kushiriki katika kombe hili toka lilipoweza kuanzishwa takriban kama misimu mitatu iliyopita, hajawahi kushiriki. Aliwahi kushiriki kutoka Tanzania ni Yanga pamoja na Namungo. Kwa hiyo Simba ndiyo mara yake ya kwanza kabisa anaingia kwenye kombe hili akiweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Sasa rasmi kabisa CAF wameweza kutangaza ratiba pamoja na makundi ambayo mpaka sasa hivi utaweza kushuhudia timu ambazo zimeweza kufuzu. Kwanza tuangalie timu ambazo zimeweza kufuzu kuingia hatua hiyo ya makundi. Unampata Simba Sport Club kutoka Tanzania, kuna Berkane ambao anachezea Clatous Chota Chama na wenyewe wameweza kufuzu kutoka Morocco. Kuna TP Mazembe kutoka DRC ya Congo, kuna Asante Oto kutoka Congo, kuna Coton Sport FC kutoka Cameroon, kuna ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, kuna Orlando Pirates kutoka kule South Africa, na kuna AC Gandamile kutoka Niger, kuna GC Soul kutoka Algeria, kuna AC Sfaxien kutoka Tunisia, kuna Al Ahli Tripoli kutoka Libya, Pyramids wapo kutoka kule Misri, kuna Zanaco kutoka Zambia, kuna Al Ahly Masri kutoka pia kule nchini Misri. Sasa kwenye kundi hili ambalo linaenda kupangwa hapa, mnyama Simba inakadiriwa kwa asilimia zote, kwa sababu wenyewe walikuwa wa kwanza kuweza kufuzu kwenye kombe hili. Kwa hiyo kama Simba, Berkane, TP Mazembe pamoja na Al Ahli Tripoli, wao wenyewe wana kundi lao ambalo kila mmoja ataanza, alafu mwisho wa siku anachagua timu ambazo zitakuja kumfuata kwa nyuma. Na Simba unaambiwa kwamba atakwenda kukutana na JC Solo kutoka kule nchini Algeria. Unafahamu kwamba sio mara ya kwanza Simba Kuweza kupangiwa hii timu ya GC Sol hata kwenye klabu bingwa barani Afrika uliweza kushuhudia hatua za awali kabisa, takriban kama msimu mmoja uliopita uliweza kushuhudia wakicheza na GC Sol. Kwa hiyo pia wana experience ya kucheza nao. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho mnyama Simba baada ya kuweza kutolea klabu bingwa, unaambiwa hii timu ndio anakwenda kukutana nayo kwenye mchezo wa kwanza kabisa kwenye hatua ya makundi, ambako watakwenda kuangalia namna kuweza kuvuka kizingiti cha makundi kuingia 16 bora. Safari bado ni ndefu, Tanzania bado inamhitaji mnyama Simba kwa sababu ndio klabu pekee kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo inashiriki haya mashindano ya kombe la shirikisho, na hakuna timu nyingine kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukiona Simba basi juu Afrika Mashariki imeweza kusimama. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na mchezo ujao ambao utakuwa ni Simba kati G Solo kutoka kule Nigeria.